Sana Olga, yaani wewe nakufananisha sawa sawa na mti ambao umepandwa kwenye ardhi kavu, ambao unahitaji maji mengi kumwagiliwa ili uweze kustawi. Nikiongea hivi namaanisha kwamba nakupenda sana.
Huyu ndo atakuwa Otilila. Huyu ndo atakuongoza wewe njia ya kumwona nani Otilila. Shika.
Kaenda wapi Otilila?
Na utajua baadaye. Nafumba macho, nahesabu moja mpaka tatu. Hamna kuangalia.
Alafu unaenda kujificha?
Ah, utajua baadaye. Moja.
Nikikuona.
Mbili. Tatu.
Nikikuona. Hehe. Eti we, kaenda wapi?
Otilila. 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 Zoya, niambie tufanye nini Zoya? Tufanye nini?
Oliga, wewe ni mtoto wa kiume. Wewe ndio tegemeo langu.
Zoya, najua mimi ni mtoto wa kiume, lakini na mimi pia ni nafanya juu chini, naumiza kichwa, nimechanganyikiwa. Sina tufanye nini?
Oliga, mimi na wazo. Oliga, unaonaje tukamzike Otilila nje ya kijiji hiki bila kujua mtu yoyote na bila kuona mtu yoyote?
Vyema. Vyema Zoya, nafikiri tufanye hivyo. Tufanye hivyo, utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kwa sababu tutaumbuka. Tutaumbuka Zoya katika himaya hii. Tutaumbuka. Naomba tafadhali tufanye hivyo. Tufanye hivyo. Nafikiri usiku unachelewa. Tufanye mapema.
Oliga, usiku wa leo inatakiwa tufanye hivyo.
Sawa.